Sio kwamba hampendi kunywa chai. Sukari yetu bei ni kubwa mno, ni ya kiulanguzi zaidi. Sukari sio anasa, sukari ni chakula cha kuongezea nguvu mwilini. Kinywa chai, sukari inaongeza nguvu. Sasa unapokuwa na sukari bei kubwa, shilingi 3,000 kilo moja, una watoto sita, na ninyi naambiwa mahodari sana kwa
Yaani wala usizigazie.
kinajengwa kiwanda cha kisasa cha kutengeneza sukari kwa fedha nyingi. Sasa tofauti yake ni kwamba ninyi haitachukua muda mrefu, ninyi itachukua muda mfupi zaidi. Hivi ninavyoongea tayari mwekezaji anataka tena jana tulikuwa tunazungumza naye, yuko tayari kutoa fedha zake mwenyewe kukarabati barabara kutoka njia panda ya Mukuru kwenda Magwamila. Kwa sababu kiwanda hiki tunataka kukijenga Magwamila. Shamba kubwa la miwa, miwa kwa ajili ya kutengeneza sukari, sio miwa kwa miwa ya kutengeneza sukari. Kwa vijana wengi hapa, kama mtawasomesha, watafanya kazi pale kiwandani na watalipwa mshahara wao, hata wakistaafu watalipwa na pension zao. Unajua wale ambao bahati mbaya kubahatika bado watapata kazi za vibarua pale, hata kwenda kukata miwa, kata miwa na kupeleka kiwandani, unalipwa kwa wiki, unalipwa kwa mwezi. Mshahara huo kama wewe ni mtunzaji mzuri, sio mlevi sana, upendi anasa anasa sana, sitakusaidia. Hii ni habari njema, sio habari ndogo. Mbunge wenu na sisi viongozi wa wilaya tumefanya hiyo jitihada ya kumshawishi huyu mwekezaji kwamba ajenge Songea, kwa sababu Songea ni pembezoni mno, tumesahaulika sana. Sasa ni wakati wetu na sisi kufaidi matunda ya nchi yetu. Kwa hiyo ninyi hapa ni jirani na Magwamila, na sisi leo tumeongea na mwenyekiti wenu kwamba hii hatuwezi kumwachia Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunataka kuchonga barabara hapo kutoka hapa Mkenda moja kwa moja mpaka Magwamila.